Changamka kweli, mpira umechangamka kweli kweli.
Dakika 38. Watu 30 minutes na seconde.
Purukushani nyingi pale, Watendere kwake Elias Bonere. Bonere Elias anapiga kumtafuta Raymond Kabwe, lakini Kashindi Mvunja anapiga pesi moja kumtafuta nani mzaliwa Mbalaa, lakini Mtonga ameuchukua na amecheza kwake Sali Wilonja. Sadi Baba na mpira anacheza kwake Mtonga Bike Ombe Super Jile ana relax kweli, mpira bilihani maridadi sana, anacheza kwake Andre Ilunga nambari 14 Ilunga Andre anapiga pale kumtafuta nani, Asokolo Ishi Abu ameuokoa Dalcon na mpira. Dalcon anacheza moja kwake Kashindi Kasi anacheza kwake Dalcon. Dibal Duza anacheza mpira ule, anamwaga maji kumtafuta nani pale, kichwa kimepigwa maridadi sana, lakini ameuokoa pale Andre Mtonga ameuongeza kabisa. Kasi anapiga kichwa kwake Asokolo Sikabwe, mpira umetoka nje. 59 za kipindi cha kwanza ambako Mtanange Biriani unapigwa kwenye viwanja vya M ya pili GRS hatua ya makundi, mechi ya kumalizia kati ya Bilombe Football Club. Hatari kwenye lango la Bilombe Football Club. Kashindi Mvunja anacheza kwake Dalcon, Dalcon kwake Dibalduz, Dibalduz kwake Mvunja, Super de wake anajaribu kupiga chenga pale, ameukwatua biki ametonga Kaskira na mwaga maji ndani mle, lakini golikipa Andre Usina ameudaka kirahisi tu pale.
Namba ngapi?
Usina anapiga, Dibalduz anacheza na Kashindi Mvunja na mwaga maji pale, ameuokoa Gilles. Super Bonero anakutana naye Benton kwake Dennis Sekela, maridadi sana Asumani Mloleja. Mloleja anajaribu kumwaga maji lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Balake anacheza moja kwake Wilonja Sadi Baba Mwalimu. Baba Sadi anacheza kwake Bike Ombe Mtonga ana relax, anapita nao mpira ule maridadi sana. Anacheza kwake Watendere Jean Kaula Mwalimu. Watendere anapiga mpira biliani kwake Super Jomba. Jomba anacheza moja kumpa Rika pale. Hatari kwenye lango la Ghetto Boys. Rika anamwaga maji kumtafuta nani? Ameucheza pale. Elias Bonere anacheza mpira anakutana na Dennis. Denis anautafuta mpira kwa tochi mchana kweupe kuletea Mtanange Bilihani, moja kati ya mpira wa kweli kweli. Mshindi wa hii leo anatinga hatua ya nusu fainali kwenye GRS Cup, na nusu fainali tayari utakuwa na baadhi ya zawadi mbalimbali hivi kutoka kwake shirika. Elias Bonere pale anamwaga maji kumtafuta nani? Sumaili ameuchukua mpira na amecheza kwake Mandama Elocho, anacheza kwake mzaliwa Mbala. Mbala pale na mpira. Mbala anamwaga maji ndani mle, lakini Mpira bilihani kweli kweli. Ghetto Boys wajitu hapa. Elias Bonere anaanza kwake Watendera, anamwaga maji kumtafuta Kabwe, lakini mpira umepigwa kichwa. Dennis Ekela pale anautupa nje mpira ule kwake Sikabwe ya Sokolo. Sikabwe anapiga shuti kumtafuta nani kule, mpira umeenda nje. Mpira umeenda nje. Tayari dakika mpira bilihani GRS Cup hatua ya makundi. Mshindi wa mechi ya leo anatunga, atakuwa ametinga moja kwa moja hatua ya nusu fainali, na wote wa nusu fainali watakuwa tayari wamejinyakulia tayari zawadi zao. Zimeongezwa tu dakika 3 za kipindi cha kwanza ambazo Neymar pale anachukua mpira anacheza kwake Watendere Super nahodha. Nahodha na relax pale na mpira amepiga kofi kwake Abedi Haruna Jomba. Abedi Haruna na relax pale na football hatari kwenye lango la Bilombe Football Club. Amecheza naye Elias. Elias anajaribu kumtafuta Kabwe lakini Benson amepiga kichwa maridadi sana. Wokovu wa hatari Kasia amecheza nambari 11 pale ameuokoa mpira ule. Kwake Andre ameupiga kichwa kumtafuta nani? Super Dewa anarudisha kwa kichwa vile vile. Tibalduza anacheza kwake Mvunja. Tibalduza pale na relax football anacheza kwake nambari 18 anajaribu kupiga shuti lakini Jean Watendere amekuja kuokoa, ametoka nyuma na kugusa mpira ule. Mtonga anacheza naye Watendere, Watendere naye Mtonga, Mtonga kwake Bonere Elias. Elias Bonere anapiga pale kumtafuta Rika, lakini anafuatwa na Dennis Ekela. Idadi sana. Ni half time. Kipindi cha kwanza ndio imetuacha kwenye uwanja wa M ya kwanza ambako mtanange kati ya Ghetto Boys na Bilombe Football Club unapigwa hapa. Yanga 1-1. Dakika 79. Yes, tayari kipindi cha kwanza kinaanza kwenye uwanja wa Yokohama Football Club. Mzaliwa pale anajaribu kumwaga maji lakini Sadi Wilonja ameuokoa mpira ule. Maurice Heritier anacheza moja kwake Sadi pale. Heritier anajipasia pale spidi 100 Louis Kabwe anakutana na Watendere Mwami Kahula Jean, lakini amecheza
Hapa tu juu ya hii. Mimi nahisi hiyo ndio itakuwa
Sorry, anatupa pale kumtafuta nani, Baraka amepiga kichwa, ameuchukua Rika pale na Msombwa, purukushani nyingi pale, yupo chini Rika. Baraka anajaribu kupiga lakini ameuokoa mchezaji nani, nambari 18 pale mgongoni. Jile pale amechezewa madhambi naye Mvunja Kashindi, lakini tayari refa cheza kwake nambari 12, 11 kumradhi. Dibale Duze pale hatari kwenye lango la Bilombe Football Club. Ameingia Dibale lakini ameuokoa pale. Refa amepuliza kipenga. Kona inapigwa pale. Anapiga kichwa Maurice Heritier, mpira kwake Super Dewa. Asumani Mloleja anacheza kwake Kashindi Lubako. Anamwaga maji kumtafuta nani, Wilonja amepiga kichwa pale. Nambari 18 Tongano Masimango amemwaga maji lakini na relax pale nahodha Kasi anapiga kumtafuta nani kule, mzaliwa Mbala, lakini amechezea mgongoni pale. Relax anacheza kwake Watendere Kaula Jean. Kaula anarudisha kwake Andre Ilunga. Ilunga anapiga kumtafuta nani pale, lakini Asokorosi Kabwe ameuokoa. Jomba na mpira. Abedi anapiga chenga moja mbili tatu, maridadi sana. Anacheza mpira mmoja kwake Heritier Maurice. Maurice kwake Jomba amemwaga maji nani, hamna mtu. Golikipa Andre Ilunga anaanza kwake Jean Kaula Watendere. Watendere anacheza kwake Rika. Shukrani Zakaria amemponyoka pale mchezaji Dewake. Elias Bonera anajipanga pale, anapiga ndani mle kumtafuta nani, Jomba. Dibal anagongana pale, ameuokoa Mtonga Bike Ombe na mpira, anamwaga maji ndani mle kumtafuta nani, Rika anakokota moja kwake Bonere Elias, lakini anauchukua golikipa Hamisi Sumail. Na relax na mpira ule. Hamisi Sumaili anapiga shuti kubwa pale kumtafuta mchezaji Mbala. Mpira kasi kweli kweli. Ilunga Andre amepiga kichwa cha kwanza. Msombwa na mpira amekutana naye Barake Benjamin. Barake anacheza naye Andre Ilunga, Ilunga kwake Barake. Barake anacheza kumtafuta mchezaji Rika, Rika anacheza naye Barake. Barake anapiga mbele kabisa, hamna mtu. Dennis Ekela anaurudisha kwa shuti. Football speed kubwa kubwa kweli. Anamwaga maji kumtafuta Mbala. Ametulia Mbala, amepiga. Mpira amesevu pale golikipa Andre. Anamwaga maji pale, mpira umeenda nje. Ni shuti ambalo halijalenga goli, amecheza sana golikipa Andrew Sina ameokoa. Maji yanamwagwa pale kumtafuta Dibale Duz, lakini ni wake amefunga goli la pili kwenye viwanja vya ame ya pili. Mchezaji mzaliwa Bara anawanyanyua mashabiki wa
Timu cha
mpira unaanza pale kwake Ritie Maurice anamwaga maji kumtafuta mchezaji Kabwe, lakini Kasi Kabwe ameuchukua tena na pigwa kona moja pale kumtafuta nani, wachezaji tu wanautafuta mpira, amegongana pale Rika na mpira amekutana naye BFA.
Msombwa saidia Msombwa.
Mtonga Bike Ombe ana relax pale na mpira anacheza kwake Andrea anaupiga mbele, lakini Super the Work ameuokoa mpira ule, anacheza kwake Dibal Dus. Dibal Dus na mpira, Dibal Dus pale ana relax, anamwaga maji kumtafuta nani pale, ameuokoa pale Sadi Wilonja, Jean Watendere Kaula. Kaula anajaribu kujipasia pale, lakini Kashindi ameuchukua mpira ule, amecheza kwake Dewake na amempa nani pale Msombwa, lakini mpira umeharibika. Bike Ombe Mtonga na mpira anacheza kwake Tumba. Tumba anamwaga maji kule kilo 120, mpira spidi kweli kweli kwake Raymond Kabwe. Raymond Kabwe anapiga chenga pale, anakutana na Dennis Ekela. Kabwe na mpira, kibendera amepandisha ni foul. Ni Dennis ameuokoa mpira ule. Elias Bonera anamwaga maji kwake Torres. Torres ameupisha mpira ule, tako ya maana sana, maji yamemwagwa Eritie, hatari pale, amesepu penga kinapulizwa miguu mbili, anapiga pale, elekeza ndani ndani pale, Vike amemtonga, lakini Tumba ameuokoa kwake Bonera Elias. Elias anamwaga maji kumtafuta Rika, lakini hatari kwenye lango pale. Rika anajaribu kurelax pale na football, piga chenga moja mbili tatu, lakini mpira umekuwa na utata mwingi sana na uokoa pale beki BFA. Rika anacheza naye Maurice Ritie, mpira unaenda ndivyo sivyo, anapigwa chenga pale Ritie, mpira kwake BFA. BFA anapiga shuti, panisha free kick pale mchezaji nani Elocho Andama, tayari kibenga kimepulizwa na panisha na mwaga maji kule tayari kwenye lango la Bilombe Football Club. Andre pale ameokoa. Goli la tatu la Ghetto Boys. Ghetto Boys wana relax. Amefunga Sokolo Kabwe. Goli la tatu maridadi sana. Kila biliani wanalia tu pole. Watu wamechechemaa tu. Wanalia sana. Wote wameonekana kuwa nyoka sana. Na bado kocha anajaribu kupana maelekezo kufunga mabao 3-0. Elias Bonere pala na piga chenga moja mbili tatu. Relax anatembea na mpira lakini ameuchukua Kaskira anatupa mbele pale. Kufunga mabao 3-0. Elias Bonere pala na piga chenga moja mbili tatu. Relax anatembea na mpira lakini ameuchukua Kaskira anatupa mbele pale. Yes, na pigwa free kick. Elias Bonere pale anaupandisha kumtafuta nani, Tumba ameokoa, lakini Kasi amerudisha mpira ule. Piga kichwa pale, Biki amemtonga. Gonga kichwa. Rika anajaribu kugonga kichwa lakini Kasi anauokoa mpira ule. Tupa mbele kwake Ilunga pale, relax, amepigwa pale. Nambari 12 Sebastian Baomba anacheza naye Mbala. Mzaliwa Balaa na relax pale na football anapiga chenga pale, amechezewa madhambi. Amechezewa madhambi pale. Anajaribu kutoa maelekezo na pia maelekezo, kipenga kimepulizwa pale. Kuna mambo ya maji ndani. Kera anapiga shuti kubwa pale. BFA anaupisha kwa staili zake, lakini ameuokoa. Dre anacheza naye Chumba. Chumba na relax pale na foot. Cheza kwake Bikiombe Mtonga. Jile cheza naye Bonere Elias. Elias manjojo mengi sana pale. Super Deo anautafuta kwa tochi. Bonere anacheza na Sadi Wilonja. Sadi kwake Bonere. Bonere amechezewa. Eritia kwake Jomba. Jomba shuti. Anapandisha mpira ule, mwaga maji ndani mle. BFA amegonga kichwa. Mchezaji Mbala anaupata mpira ule. Anapiga chenga pale, amebaki Lika. Anacheza naye Sebastian Baombwa. Cheza kwake Mbala. Mbala piga chenga pale. Refa amesema kwamba simama, Jomba na mpira. Cheza naye Bikiombe Mtonga Gilles. Dakika 96 ndio tunacheza, amepiga kibendera pale, mpira umepigwa pale. Nani? Eritia ameukosa mpira ule kwake Mtonga. Mtonga anapiga, anamwaga maji, lakini wokovu mwingi sana. Super Dewa.